Wazee kwenye grupu, huyu ndio the young master Dogo Shuku, kipaji talented. Kipaji chake kinakuwa kwa kasi sana Dogo Shuku, lakini leo alikuwa na mechi ya dhidi ya udhamini wa Boban Kiko ambaye Boban Kiko anambia chagua mchezaji wa kucheza naye, akamchagua Master Kiduku. Lakini mechi imeisha, Dogo Shuku ameibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Master Kiduku. Dogo Shuku, unazungumziaje ushindi wako dhidi ya Master Kiduku?
Mimi kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili nipende kumshukuru mdhamini wangu wa game hii ya leo Bwana Boban kutoka pande za Chunya, mtu wa maana kabisa, mtu ambaye hana shida, anadhamini wachezaji wote. Yote ya yote, nipende kumpongeza Bwana Kiduku, amecheza vizuri, anakuwa kwa kasi. Ila yote ya yote nilijiandaa vizuri, maana tangia jana nilikuwa nakagua, mara na kabao kangu kampingo haka. Nikirudi nyumbani wanapanga ngoma, mara bahati nzuri nyumba ninaokaa sasa hivi pale umeme hamna. Kwa hiyo na kibatari changu, kwa hiyo nikirudi bwana nakuwa naasha kibatari na kukagua ngoma.
Uwanja wa kisasa ambao unafunga na kufungua huo.
Uwanja wa kisasa huu.
Na una kete zake special kabisa.
Una kete zake special ambazo nikirudi nyumbani kwa sababu simu yangu imezingua, nakuwa nakagua kupitia bao langu kabisa ile. Na ikirudi naasha kibatari nakagua ngoma. Hii ni alama ya hatari mbele. Nasikia kuna ligi kubwa fulani hivi inakuja. Kwa hiyo kamanda wangu Bobani ameamua anipe game kama za fitness, amenipa mechi ya kwanza leo na bwana Master Kiduku. Mechi ya pili nadhani itabidi nicheze na Coutinho. Coutinho Maesabati, fundi mkubwa kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, sijajua kama itakuwa kesho au kesho kutwa. Nitacheza na Coutinho, kwa hiyo ajiandae. Yote ya yote yaani kiufupi sasa hivi nakagua sana draft. Nakagua yani muda wote nakagua yani hata hapa yenyewe kwa sababu simu imezingua. Nikishaona yani kuna ngoma fulani zinifunga Kiduku goli mbili, inabidi nizikague. Kwa hapa hapa napo usafi utaanzia hapa hapa. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae. Wajiandae na kitu kikubwa hiyo ligi inayokuja. Nishatoka dharau. Kuna mtu namuinda, simtaji ni nani, lakini kuna mtu namuinda.
Boban Kiko mdhamini wa mechi ya leo hii ambaye Dogo Shuku amemshukuru sana kwa kumwekea hizi mechi mbili za miswaki.
Yote ya yote nimalizie sehemu ya mwisho. Kwa sababu yani yote ya yote tunamshukuru sana huyo jamaa, tunamshukuru sana huyo kamanda. Kwa sababu kutoa sio utajiri au labda kama yeye amejaliwa sana, ila kutoa ni moyo, ila jamaa iko kidogo ambacho yeye anacho. Ameona ashare na sisi vijana wake. Kama mimi nimekuja leo nimepata riziki, niko sijui leo naishi vipi. Lakini sio maana nimepata riziki, maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo yote ya yote tunamshukuru sana Bwana Boban.
Wazee, huyo ndo Dogo Shuku ameshukuru wadhamini, wanasema wanajitolea wao wapate kitu na wanafanya mchezo wa draft uonekane nao wachezaji iwe kama sehemu ya ajira. Kama leo kaja hapa kacheza amepata hela
Kama leo nimekuja, nimetoka nyumbani mama nani nimemwambia naenda kazini. Naenda kazini kweli, nimepata kariziki, naenda nyumbani kupika ugali na mlenda, maisha mengine yanaenda.
lakini kweli amechukua amepata chochote kitu. Asante Dogo Shuku, hongera kwa ushindi wako wa goli 3-2 dhidi ya Master Kiduku.
Pamoja sana mtaalamu.
Sawa.